Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Labda tu nizungumze machache kwa niaba ya wenzangu, maana leo nimepata bahati ya mimi kuzungumza machache. Kwanza natoa shukrani kwa wote, kianza na walimu, hongereni sana. Pia naweza nikasema mlichokifanya ni kikubwa zaidi katika maisha yetu ya kidunia. Ni wachache sana ambao wanaweza wakajitoa kwa ajili ya jamii, sio wengi. Kwa hiyo mimi niwashukuru na niwapongezeni sana, kwa sababu maisha sasa hivi ni magumu sana, kila mmoja yuko mbio, lakini nyinyi mmeamua kutenga muda wenu kuweza kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kupitia hilo niwapongezeni sana, na pia muombe Mwenyezi Mungu awajalie mema zaidi ya hayo inshallah. La pili, kwa upande wetu sisi tunashukuru tumepokelewa vizuri, na kwa kutumia nafasi hii yale mliotueleza tumeyapokea na tunaahidi inshallah tutafanyia kazi kwa kadri tutakavyojaliwa inshallah. Na pia kama mlivyosema, aliyekuja ndo atakuwa mjumbe kwa wengine. Sisi tunawaahidi pia tutakuwa ni wajumbe kwa wale ambao hawajajaliwa kuja, kwa sababu kuna mengi ambayo mlioyasema, ikiwemo mahitaji yenu kwa maana ya makazi, mnahitaji eneo na hilo eneo halijafanyiwa malipo, ambapo kama sijakosea mmesema kiasi cha shilingi milioni 3. Pili, mmezungumzia swala la milango pamoja na madirisha. Kwenye milango mmesema 18, si ndio? 15 na madirisha
16.
16. Sawa. Na pia nakumbuka tukasema kuna swala, kwa sababu watu wanakaa, lazima watu watajika kula, kunywa na hata huduma za kiafya. Kwa hiyo kupitia ujio wetu inshallah basi tutayasema, na ikitokea mtu basi kwa maelezo ambayo mliyatoa kwa maana ya eneo na namba za simu kwa nafasi zao inshallah naamini watajitokeza wengi, sababu sisi tumefika, tumeona mazingira na tunashukuru sana, kiusafi mko vizuri na wapongezeni sana. La mwisho, naomba nitoe ushauri na mawazo, ili ni kidogo ni muhimu. Ili kikundi kiweze kukua, lazima kuwe kuna ushirikiano kwanza wa viongozi. Mara nyingi sana hivi vikundi vinakuwa vinashindwa kufika mbali kutokana na kutokuwa na maelewano, hususan kwenye viongozi. Na washauri sana, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sio kazi ya mtu binafsi. Yaani mtu binafsi hawezi kukulipa. Kwa hiyo ushirikiano wa kazi, kuelewana, na hata mnapokoseana basi kutafuta namna nzuri ya kuweza kuwekana sawa ni kitu kimoja ambacho muhimu sana. Na msitegemee mkakaa tu vizuri. Kupishana kupo katika binadamu, na ndio maana ya ubinadamu. Kwa hiyo hivi hivi kama leo mlivyojipanga kutupokea, basi hata kwenye migogoro mjipange vizuri kwenye kutatua. Naamini mtaweza. Naamini tunakoelekea ni kuzuri zaidi ya tulipokuwa sasa hivi. Kwa sababu hadi sisi tumefika, ina maana kuna taarifa tulizopata. Na sisi tunakuwa wajumbe leo kuwafikishia taarifa watu. Kwa hiyo tusihadaike na maisha ya kibinadamu. Lile kusudio letu tuendelee nalo hadi mwisho. Mimi naamini yatapatikana heri zaidi na mtafika mbali kwa mwanzo huu ambao niliouona. Labda tu la mwisho nitoe shukrani za dhati Kwamba tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajalie inshallah. Wabillahi tawfik. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.